Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oh yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bina Online TV. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand, the CEO kutoka Bina Online TV. Kama ambavyo ipo kawaida bana, mimi niko hapa kuentertain habari zote ambazo zinahusiana na issue nzima ya entertainment kama ilivyo kawaida bana, au sio? Leo nadondoka mpaka kule mkoani Tanga bana, kuletea habari ambayo inamuhusu boxer ambaye tunamwamini sana na ameweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Hapa namzungumzia Hassan Mwakinyo. Kwa siku za hivi karibuni bana, tumeweza kuona habari zake ambazo zinasambaa kwenye mtandao wa kijamii mbalimbali, lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari vimeweza kutoa habari kuhusiana na mzee baba Mwakinyo kupokonywa mkanda ambao alikuwa anaushikilia wa ABU. Sasa watu wengi wanaweza kujiuliza imekuwaje bwana Mwakinyo ameweza kunyang'anywa mkanda huu hapo, ama ni vipi, ni gani? Unaweza kuona maswali mengi sana. Kitu pekee ambacho nataka nikujuze, nisikilize kwa makini. Rais wa chama cha mabondia Afrika Bwana Hussein Auchi amejitokeza na kusema kwa nini wameamua kumnyang'anya mkanda huo bondia Hassan Mwakinyo kutoka hapa nchini Tanzania. Tunafahamu kwa sasa Mwakinyo yupo kule nchini Marekani, ana train gym na anajiweka sawasawa kuweza kuona kama pambano litakalofuata atapangiwa na nani na nini ambacho kitakuwa kimewekwa mezani bana. Mwakinyo amekuwa si bondia ambaye ana maneno maneno mengi, yeye anakuambia bwana weka mzigo alafu yeye atapambana, haina shida. Sasa rais wa chama cha maboksa hapa Afrika amejitokeza bwana Auchi na kusema kwamba kuna sababu nyingi ambazo zilipelekea wao kuweza kumnyang'anya mkanda huo Hassan Mwakinyo. Moja ya sababu hiyo ni kwamba Hassan Mwakinyo hajaweza kupigana pambano lolote kwa jumla ya miezi 6. Hivyo kwa sheria zao bondia kama hajapigana katikati ya kipindi cha miezi 6 hapo ikipita bila kupigana, wanachukua mkanda wao wanamnyang'anya ama wanamvua ubingwa ule na kuweza kupeleka watu wengine waweze kupambana. Sasa sababu nyingine ni kwamba wao wenyewe walimpa Mwakinyo, walikuwa wameandaa pambano wakampa Mwakinyo ofa ya dola 20,000 ambazo ni sawasawa na milioni 46 za Kitanzania, lakini Mwakinyo yeye mwenyewe aligoma, alisema yeye thamani yake haipo hapo, na Mwakinyo alisema yeye anataka kama wanataka aingie ulingoni na apambane kutetea mkanda huo waweke dola 90,000 za Kimarekani, hivyo ni sawasawa na milioni 92.8 za Kitanzania. Hiyo ndiyo thamani ambayo Mwakinyo anastahili. Alisema bwana, kama hamtaweka dola 90,000 za Kimarekani basi mimi nitakuwa sitaweza kupigana, na kama ni mkanda fresh chukueni. Kwangu mimi sio issue sana kuweza kuchukua mkanda na vitu kama hivyo. Pambano hilo lilikuwa limeandaliwa na chama cha mabondia hapa Afrika, na bondia ambaye alikuwa anaenda kukutana naye ni Brandon Tice kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Hivyo ndivyo unaweza kuona kwamba Mwakinyo jinsi gani anaweza kuprotect na anaweza kulinda heshima yake. Watu wengi sana wamekuwa wamemdefine kwa mambo tofauti tofauti kwamba ni moja kati ya mabondia anayojisikia, ni moja kati ya mabondia wenye dharau na vitu kama hivyo. Yeye mwenyewe unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo anaipambania thamani yake, anaelewa nini anafanya. Ingekuwa mabondia wengine wangewekewa tu mzigo kidogo akaona oh, sasa tunaweza kupigana na nini na vitu kama hizo hapo. Kwa Mwakinyo imekuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu umeweza kuona amekataa dola 20,000 ambazo ni sawasawa na milioni 46 za Kitanzania, lakini yeye amesema thamani yake ni zaidi ya dola 90,000 ambayo ni sawasawa na milioni 92.8 za Kitanzania. Hiyo ndio news ambayo nitaka nikujuze kuhusiana na mtu mzima Mwakinyo. Wewe una maoni gani juu ya hichi ambacho Mwakinyo amekifanya au juu ya vitu vyote ambavyo vinamuhusu bondia huyu? Je, unamuona anafika mbali, jinsi ambavyo anasimamia thamani yake na vitu kama hizo hapo? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand, the CEO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.